Haya jamani, tupo sasa na washindi wa pikipiki. Mama yetu mbele yake ni mshindi wa pikipiki kupitia mashindano ya dunia ya Qur'ani yaliyofanyika jana. Hapa tuzungumze naye leo, ndo amekabidhiwa rasmi pikipiki. Mama, kabla ya kupata hii pikipiki, ulikuwa na malengo ya kuwa na pikipiki?
Sikuwa nayo
Nitauliza.
kwa sababu ya kipato, ila nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu ipo siku anaweza akanijalia kwa kupitia kula.
Ongeza sauti kidogo.
Niliomba kama ningekuwa na uwezo ningemiliki, lakini kutokana na kipato nikawa sijajaliwa, ila nikasema ipo siku Mwenyezi Mungu hata nijalia. Jana nilivyohudhuria mashindano, namshukuru Mwenyezi Mungu akanitimizia lengo langu. Kwa hichi nilichokipata nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akisimamie zaidi. Najua chombo hichi ni chake alichonikabidhi na kitazidi kutia baraka zote, itaniongezea kipato, ikanikizi maisha yangu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mwanaisha Habibu, natokea Mbagala Kizuiani.
Sasa hii pikipiki itatumika kwa matumizi gani?
Hii pikipiki nataka niende nikatafutie riziki. Taenda kutafuta riziki inisaidie mimi na familia yangu.
Sasa.
Siwezi kutumia kitu pikipiki kwa malengo mabaya, kitu nilichokabidhiwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa labda ulikuwa unajishughulisha na biashara gani? Unafanya nini hapo nyumbani?
Mimi nilikuwa nauza biashara ndogo ndogo tu, maandazi.
Sasa nataka useme neno moja kwa Mufti, lakini pia kwa watu wote ambao walifanikisha hili na pia kwa Watanzania na watazamaji wote kutoka duniani.
Namshukuru Mufti kwa kuanzisha mashindano na yakafanyika, na nashukuru kwa sisi wote tuliojaliwa na hizi zawadi. Hii kitu haikuwa uongo, ni kweli. Kuna baadhi wakawa wamesema watu wamepangwa. Mimi nilitoka mpaka nje, nikaenda mpaka kule nani VETA, nimemsindikiza mtu. Nikasema nipande daladala niondoke, nikasema ngoja nikaangalie kuna watu bado wanaendelea kupewa zawadi. Nikarudi tena nyuma, nikaingia. Nilivyoingia nimekaa, nashukuru Mwenyezi Mungu, kamera ikanifuata. Na ndio maana hata nilipotangazwa machozi yakanitoka, kwa sababu kama Mungu alinivuta nifate hii riziki.
Ndio. Sasa sisi tunakushukuru sana, tukutakia kila la kheri katika maisha yako na katika hii pikipiki ifanye biashara na ilete riziki katika nyumba.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Alhamdulillah, asante.
Asante.